Kwa hiyo pokeeni salamu za viongozi wangu, wako pamoja nanyi katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Niwapongeze sana wenzangu, nikianza na mkuu wa kituo cha polisi, nikianza na mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Mabwepande, naye sio mwingine ni huyu mwanamama aliyetambulishwa hapa, anaitwa Kole Mshauri, kwa jinsi ambavyo aliniwakilisha sana kukutana na wananchi, kukutana na kamati iliyosimamia ujenzi, lakini na kuwashukuru na kupokea vifaa mbalimbali vya ujenzi vilivyotolewa na wadau ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi jeshi la polisi, na hatimaye kituo hiki kimekamilika leo. Lakini bila kuwasahau waasisi ambao walikuja na wazo la kujenga kituo hiki mahali hapa, nao sio wengine ni wale wa Radio Tanzania, lakini pia maafisa wa polisi, viongozi waliojitolea kwa hali na mali kufika eneo hili mara kwa mara, kufika kukagua, kuongea na kamati na kuona shughuli zinavyoendelea za ujenzi, na hatimaye leo wenyewe mmekuwa mashahidi, mmeona kituo kimekamilika na kitaanza kazi. Awali kabla ya kituo hiki kulikuwa na kontena ambalo mmeliona mahali hapo, ambalo pia nimesikia ombi la mheshimiwa diwani kwamba ikipendeza muda mfupi baada ya shughuli hii, basi yeye alikuwa ameshajiandaa kwamba akikubaliwa basi linaondoka kwenda Goba kwa ajili ya kutoa huduma nyingine ya kiulinzi kama ambavyo itapendekezwa muda mfupi ujao, baada ya kuwa nimeteta na wenzangu tukaona namna bora inayofaa. Tumeshuhudia klabu ya wanamama walioko jeshi la polisi wamefanya jogging kama mlivyoona, kama ishara ya kuzindua klabu yao ambayo wamejiandaa itakuwepo kwa polisi Kinondoni, na ilikuwa mheshimiwa mgeni rasmi kama ambavyo umeona tu katika uzinduzi, lakini nafikiri haya ni maandalizi. Kuna kitu kinafanyika ambacho najua watakualika na mimi mwenyewe nitakuwepo, utaona vizuri na utasikia mengi kwa jinsi ambavyo wamejipanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni yako. Utasema mimi nimepewa nafasi niseme machache na kisha nikukaribishe. Langu la mwisho ni kuhusu umuhimu wa vikundi hivi vya ulinzi vinavyotusaidia kuzuia na kupambana na uhalifu. Sisi kama jeshi la polisi ambao tumekuwa mitaani tunakesha usiku na mchana kuhakikisha kwamba uhalifu unapotea, tunajua ni namna gani tunashirikiana na vikundi hivi na tunajua ni wapi panafanya vizuri, na ndio maana leo tumemwalika Mzee Ishengoma ili aje atoe ushuhuda ni kwa jinsi gani wao wamefanikiwa wilaya ya Ubungo katika ule mtaa wa Kibangu, na baada ya mafanikio hayo hali ya ulinzi na usalama ikoje. Mmemsikia Mzee Ishengoma, nyewe wote ni mashahidi, nafikiri tunalo la kujifunza, na wamelazimisha kwamba isomeke sio Kibangu yetu usiku kama mchana, bali itakuwa sarasara yetu, sarasara yetu usiku kama mchana. Wengine wanasema mchana kama usiku. Alichosema Mzee Ishengoma ni kweli, mtaa ule uko vizuri, wamejipanga sawa sawa, na hali ya utulivu na hali ya ulinzi na usalama kwa ujumla wake iko sawa sawa sana. Lakini kwa sababu baadhi ya wananchi walioko hapa wamesikia, wakienda sasa kwenye maeneo yao, na bahati nzuri viongozi wapo, basi wanaenda kusimamia vizuri sana eneo la ulinzi, hasa kwa kushirikiana na hivi vikundi katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Nikiwa kamanda wa polisi mkoa wa polisi Kinondoni, wananchi wamejitolea kujenga kituo hiki. Sasa haya ni maelekezo na wito kwa wenzangu. Wananchi wanatarajia kuona kituo hiki kinatoa huduma bora. Wananchi wanatarajia kuona huduma walioitarajia itolewe na kituo hiki ndio inayokwenda Wanayokwenda kuiona. Habari ya mtu kuletwa kwa kubambikwa kesi, sijui rushwa, maonevu ya kila aina, tunasema hapana, na ndio maelekezo na falsafa ya mkuu wa jeshi la polisi kwamba tutende kwa weledi, tutende kwa haki, tutende kwa nidhamu. Sasa kama viongozi tutayasimamia hayo ili wananchi wa Salasala na wana Kinondoni kwa ujumla wake waone kile walichotarajia kwenye kituo hiki, lakini na vituo vingine vya polisi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.